Okay, kwa majina kama kaa naitwa Godha Mgodhe, mtoto sura mbaya roho safi, na niko hapa Jeevanjee ku address the nation, na address Kenya na address Wajaluo na address wa Kikuyu pia. Juu wa Kikuyu, Wakamba, Waluhya na Wajaluo hao ndio nchi. So nikisimama hapa, kitu ya kwanza nataka tu ku appreciate sana kwa wale wote wenye huu watch na wana subscribe, lakini kuna kitu nataka kuambia mtu ambaye anaitwa William Samoei Ruto, mwizi, muuaji, mwenda wazimu. Leo nimesikia unataka ku address the nation. Mimi ingekuwa poa venye jana tumekuwa kwa blackout ya 2 hours. Hata nyinyi ikifika saa 1 wacheni tuende blackout. Cause mwenye anataka kutu address is not a president, is a thief, is a killer, is a liar. William Samoei Ruto is not supposed to be ruling this country. Yeye kama anataka two term, I always say, William Samoei Ruto, if you are ready for two term, kwa kaburi ambayo judgment watakuwa ni kina Jacob na Yakobo. Lakini kutuambia ati sisi kama wananchi wa Kenya, Republic of Kenya, William Samoei Ruto in this country, you can't be the president of this country for two term. Labda Sugoi ama kwa kaburi. And I repeat, ikifika saa 1 venye amesema anataka ku address the nation, hata sisi jana tumekuwa 3 hours bila kazi usiku mzima, si mlikuwa mnapora, hata tujui ni bangi mlimwaga pale JKIA, hamukutaki ionekane mkiwa na minister huyo anaitwa Wandayi, ama ni pesa mumepora ya Kenya Power, alafu mnataka kuja kutu address jioni. William Samoei Ruto, ikifika saa 1 kama uko na skrini yako na skrini yako inakuanga ya kipindi, wacha ipite saa 1, mtu utawatch kipindi saa 2. Hatutaki kusikiza mwenda wazimu bwana, hatutaki kusikiza, na that's why tunasema ikifika 2027 vijana 2027, wacha wanasema tio vijana amekuwa divided. Sisi bado tunapima ground. Amjui president mwenye anakuja 2027 jina yake ni nani, na hata mumjui ni nani. Mtu wa pili ambaye nataka kuaddress ni Kalonzo Musyoka. Kalonzo, enda mapema. Unajua huyu mbaba nashindwanga shida yake huku kwa nini? Hivi hivi ndio ulidanganya Raila akajiapisha Uhuru Park peke yake. Mpaka sasa yako kwa kaburi. Saa hii sisi umekaa hapo, Rigathi Gachagua anang'ang'ana. Nani anang'ang'ana? Yaani kila mtu ana opposition. Sifuna ameng'ang'ana mpaka anachanga pesa ya kucampaign. Huh? Alafu umeng'edhi hapo, wewe unaongoja ati we enda serikali mapema. Go there. Go to William Samoei Ruto, join. Tujua huko. Wacha kupoteza Wakamba bwana. Usipoteze Wakamba tukiona. Sisi wenyewe hatukutambui because hata Rigathi akiwa nje, wewe hakuna kitu ulikuwa unafanya. What were you doing? Alafu dakika mwisho utakuja hapa ati tunataka ya nani? Enda usiku tumekuona huku ukiwa umeenda kuitisha pesa, enda upewe, uza hata pati ukipenda. Hakuna kitu tutapoteza kwa Kalonzo na hakuna kitu Wakamba watapoteza kwa Kalonzo Musyoka. You go. Si ni mwili yako na tumbo yako. Hauoni Wakamba unajiona. We go. So mimi sitaki story ya kusema story ya two term kwa hii nchi. Wewe kama ni kijana, wewe kama ni mzee. Na kama umeona umetoshana na William Samoei Ruto, muongoje muende na yeye Sugoi. Hapa kwa hii nchi tunataka mtu anasema one term unstoppable. Iwe ni DCI, iwe ni Kipchumba Murkomen, iwe ni Oscar Sudi, anybody. Tunasema iwe ni Omosh one hour. Omosh amezeeka mpaka Omosh hata siku hizi hata hajielewi. Una blog, una blog, hata mabloga wa two term saa hii wengine wanakuja one term wamechoka. They are blogging nothing. Hakuna kitu wanapata, they are gaining nothing. Serikali yenyewe ieleweki, wanasupport mtu haelewi, hata likes kwa TikTok na YouTube hawana because you are supporting a killer. Unaona huyu Rigathi mwenye mnadharau Rigathi Gachagua can be president of this Republic of Kenya. Don't ever. Huyu Matiang'i ambayo mnadharau, huyu Sifuna mwenye mnasema ati Sifuna confused can be the president of Republic of Kenya. Wait and see. Wajaluo na nitawakanyaga mukatae mkubali. Wajaluo, fikirieni kitu ambayo mnataka kwa hii nchi. Since 1963 kazi ni kulamba matako ya serikali tu. Nyinyi mtai kuwa kwa serikali siku gani? Which year do you want to be in this government? Kila siku opposition, opposition. Huh? Mnaanza kulia Wakikuyu, Wakikuyu, mababu zenyu walikuwa wapi hiyo 1963? Kwani Oginga hakuwa kwa kiti? Oginga Odinga hakukuwa kwa kiti. Wakikuyu nyinyi jengeni ploti mingi juu Wajaluo 2027 ule akienda nyumbani watakuja kurent. Nunueni super metro mingi ziwabebe zikiwapeleka Bondo, Kisumu. That's the only thing they want because hawataki kufikiria. Mkijana akijaribu kung'ang'ana Babu Owino hivi washamlima. Sasa huyu anaweza ni. Aya, mnataka kusimamisha nini? Leta babako tumsupport. Two term, two term. Serikali ikiingia mnalamba haga. It's like, until when? Mimi nitawa address bila kuwauzia uoga, bila kuniuzia uoga. Jaluo, muamuke, mfikirie ni nini mnataka kwa hii nchi, or else mtakufa maskini vibaya sana. Hii kiti mtaionia kwa TV na Waluhya atakuwa mbele yenu, watakaa kwa kiti mkiona hivi.
Continue saying nonsense here, up and down. Mimi kama Wamgodhe na support one term, that's unstoppable. Tupatane 2027 tujue nani ndio mwanaume. Ruto, wewe uko peke yako my friend, hakuna kitu tunaongea mingi. Wewe ni hivyo tu, one term unstoppable. Watu wapige kura kwa wingi. Wewe enda Sugoi, si umeshika Wajaluo, umesema hao ndio kura yako. Hapo kura ujue ni mawe na rungu. Kitu imebaki hakuna. Tupatane 2027, nothing else.